Yaani baba, maisha yana majaribu sana. Maisha yana majaribu haya baba, maisha. Sisi tunapata shida kuhangaika kutafuta Kai. Wewe Kai baba uko hospitali kwa. Damu ya pombe jamani.
Tulia. Tulia. Tulia, Zuri, tulia.
Baba, sitende.
Hapana, tulia kwanza. Una wasiwasi gani? Wewe tulia kwanza. Tumsikilize anapotoa maelezo.
Baba, mimi nanusa. Mume wangu. Baba, mimi nikigombana na mume wangu tu anapata matatizo.
Au usiseme hivyo, hauna mkosi.
Mimi ni mjinga.
Hapana ndugu yangu, siwezi kukusaidia katika hili. Kwanza kabisa mimi nafanya kazi kwa uadilifu. Nikishakusaidia katika hili nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana kwa kazi yangu.
Dokta, kwenye hili nakuomba sana unisaidie. Maana hata huu uongo tunaotengeneza ni uongo wenye manufaa, ni uongo wa kujenga. Sitaki kuamini kama huu uongo tunaotengeneza utaathiri chochote kwenye kazi yako. Kwa nakuomba sana Dr. Chande, nisaidie kwenye hili, nimekwama.
Naomba unielewe kwa sababu nitakuwa nimekiuka miiko ya kazi yangu.
Dokta, labda nikuweke tu wazi. Unajua mimi na mke wangu tuna mtoto mdogo ambaye anatutegemea. Hebu jaribu kujenga picha. Kwa mfano mimi na mke wangu tukigombana, mtoto wetu atakuwa kwenye hali gani? Nampenda sana mke wangu dokta, na sipo tayari kumpoteza. Kwa hiyo nakuomba sana unisaidie kwenye hili. Nimekwama mtoto wa kiume na wewe ndio tegemezi langu la mwisho dokta. Please, nakuomba.
Kwa hiyo wewe ufanye vitu vyako vya kipuuzi na vya kijinga ili uweze kutegemea kwamba kuna msaada ambao utakusaidia wewe.
Dokta, hamna, sijamaanisha hivyo. Unajua Dr. Chande, naheshimu sana taaluma yako. Ila kwenye hili kama nilivyokuambia nimekwama dokta. Hebu jaribu kuniangalia vizuri usoni. Hebu jaribu kuangalia kwa huu msaada unaotoa ni kwa mwanaume ambaye amekwama, mwanaume ambaye anajaribu kuitetea ndoa yake, mwanaume ambaye anajaribu kuiokoa familia yake. Kuna kuomba sana dokta, nipo chini ya miguu yako. Please.
Bibi, eti bibi. Kwa Sambongo huko wamekuonyesha Kai. Imekuwaje kwaje bibi huko kwa Sambongo? Unajua nikwambie kitu bibi? Inawezekana kabisa Kai watu wamemchezea. Haiwezi kuwa akili yake. Unajua toka Kai kapata mtoto, yani watu hawataki kabisa mafanikio yake. Na sasa hivi amna nawili jamani, Kai ana nawili. Sasa bibi, akili ya Kai, kaje kutamani pombe. Wasambongo amekwambia nini?
Wewe Kilamba. Hapa sasa hivi hatuna muda wa kuulizana maswali. Mimi natoa wazo. Tuinukeni moja kwa moja tuendeni hospitali tu tukajua hali yake.
Ngoja kwanza. Benye mnakwenda kwenye hospitali ukipatala paone ngusiala no mwana nabaki na mtoto, maana mtoto yule bado mdogo, kumpeleka kwenye kipatala magonjwa. Sasa mimi nabaki na mtoto, mbuke jujumwe kupilika mbuke juju base kikutongolo kitolo mwe Basambongo ngusuma munionyeshe mwenye mwanamke yuko na Kai. Naomba. Naomba ni amnifichi kitu amnifichi. Kitale sura sioni vizuri jamani. Mwe munionyeshe vizuri. Basi wenyewe kama munionyeshe vizuri. Naomba munipeleke kwenye yuko. Munipeleke kwenye yuko. Ndaga. Mama. We nguti ndaga fijo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo.
Samani mama, mmeruhusiwa?
Hapana, tunahamishwa hospitali kwa sababu ya matibabu zaidi.
Shemeji,
Naam.
pole.
Asante.
Na vipi, mbona mko hai hai hivyo?
Mama, mume wangu toka jana alipotea. Kumbe alipata ajali na amelazwa hapa.
Shemeji Zuu, Kai amepata ajali?
Ndiyo shemeji,
Na ni lini amepata hiyo ajali?
jana usiku.
Sasa hebu niambie, unahitaji nini kutoka kwangu?
Sasa Tasha, hilo ni swali la kuniuliza kweli? Maana nia na madhumuni ya mimi kuja hapa ni kupata ushauri kutoka kwako, kwa sababu naamini wewe ni mtu bora sana kutoa ushauri wenye manufaa. Ndugu yangu, nimekwama, na hata hapo ungekuwa unaweza kuniona. Hizi sio nguo ambazo nimetoka nazo nyumbani. Wewe unadhani mke wangu Zuu ataniamini vipi? Nitarudije kwangu Tasha? Naomba unisaidie bro.
Pia nikaenda kwa huyu yule mwandazimu wake nani huyu? Kendi. Nikaambiwa hajafika. Sasa tegemeo langu kubwa likawa mimi liko hapa. Nikajua huyu ndo rafiki yake, ni lazima hapa atakuwa amefika tu. Lakini nimekuja hapa na bado umeniambia hajafika. Kwa kweli nazidi kuchanganyikiwa.
Poleni sana wanangu.
Asante.
Zuu,
Abe.
ulisema mumeo amepata ajali?
Amepata ajali jana usiku. Nini ambacho hujaelewa?
Pole.
Hey.
Bibi.
Hey. Belina.
Daktari,
Naam.
mimi huwa na wasiwasi sana mwanangu anapopata tatizo, kwa sababu kwanza yeye ni mwanangu pekee ninayemtegemea. Sijui hali yake ikoje.
Kwanza ni kutoa wasiwasi na punguza pressure mzee wangu. Tulimfanyia check up ya mwili na mpaka hivi sasa tumegundua matatizo aliyopata. Ameumia mkono wa kushoto kwenye kifundo na mguuni kwenye kifundo.
Sawa sawa, nashukuru. Sasa baada ya hapo nini kitakachofuata?
Usijali mzee wangu, kwanza ni kutoa wasiwasi. Vile vile wakati unaenda naye nyumbani, huko nyumbani anahitajika afanye mazoezi ili kuimarisha afya yake na uangalizi pia unahitajika. Vile vile ni kuhakikishia kitu, Upendo Dispensary huduma inapatikana 24 hours.
Asante, mimi nashukuru. Naomba nikuage sasa.
Belina. Jaugwe ni wewe. Yenyewe umefanya nilizani mtu baki. Kumbe ndio ni wewe mwenyewe. Nguswiga une na shangaa.
Bibi,
Mbona ghafla? Alafu sikuelewi unajua?
Huwezi kunielewa. Mimi ndo nakushangaa wewe. Unagusa. Kwa nini yenyewe umefanya matendo yenyewe haya? Mbona wanangile kabisa? Umeharibu. Kwa nini wewe? Angefanya mwingine. Ningesema yeye mumu. Uwe wewe umefanyayo. He.
Bibi, unajua mimi hata sikuelewi. Kwani mimi nimefanya nini?
Utajua yenyewe umefanya. Unajua.
Habari.
Mzuti.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona mgeni hujanipa taarifa?
Sorry kipenzi changu. Huyu ni bibi yangu.
Ah, bibi, karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani.
Ndaga. Asante.
Baby. Bibi leo ameamua kunisurprise. Ndio maana amekuja bila taarifa. Alikuwa hajui kama mjukuu wake niko na chibaba.
Hujampata juisi.
Bibi hivyo sio vitu vyake. Namuelewa.
Bibi, karibu sana. Jikute kama uko nyumbani.
Nashukuru baba.
Mme wangu,
Na mke wangu,
mimi cha kwanza nilikuwa naomba nikuombe msamaha mbele ya shemeji yangu Kilamba, kwa sababu nastahili kufanya hivi. Ni makosa yangu niliyowafanya, wewe amekupelekea leo upo kwenye hali hii. Ni mkosefu sana mimi mbele yako, naomba unisamehe mme wangu.
inatosha Zuu, wala usijilaumu sana, maana kwa upande wangu binafsi sina kinyongo chochote dhidi yako na wala hamna shida yoyote ile. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, na ningeomba mambo mengine tungeongelea nyumbani kama wanandoa.
Mme wangu, kweli umenisamehe?
Ndiyo mke wangu.
Una kilo wewe. Unataka uniangushe bana?
Hamna bana, usiseme hivyo. Alafu kuna kitu nimekisahau.
Ni kitu gani tena hicho baby?
Unajua leo ghafla tu umenipigia simu na nimefika pale ukanipa hela, na sio kawaida.
Kwani kuna shida? Nimeenda kwenye mihangaiko yangu leo nimeona nimepata 200. Nimeona nikupatie naye mpenzi wangu. Au kuna tatizo baby?
Hakuna shida, ila nimekuuliza tu maana sio kawaida yako.
Alafu hebu niangalie macho yako. Niangalie machoni kwangu. Alafu mbona kama kuna kitu unanificha? Hebu niambie ukweli.
No baby, mimi nipo sawa. Ni wewe tu na mashaka yako.
Hakuna kitu eh?
Ndio.
Haya sawa, kwa makini.
Okay, take care, bye.
Haya poa, bye. Kwa makini mpenzi.
Haya.
Haya poa.
Kwani wewe Kendi mbona upo hivyo lakini?
Na kwa hivyo kitu gani eh? Kwa hiyo wewe unaona kama mimi ndo kama nimekosea pale. Sikia nikwambie Sania, yaani wewe hata huruma, ile chembe ya huruma tu hauna. Umenikwekwesa nakwambia na hili tumbo langu na ujauzito wangu nilokuwa nao, hujanionea hata huruma mpaka kule kwa ule kichaa wako yule. Yaani mtu mwenyewe 100 shilingi 10 nyekundu hana. Kweli?
Sasa Kendi, mimi ndo mwanaume ambaye mimi nimempenda na nampenda kwa hiyo hali yake aliyokuwa nayo.
Hivi wewe mwanaume gani ule ulompenda eh? Mwanaume mtu kama chizi sio chizi. Sikia nikwambie Sania, nikwambie. Yaani wewe kila siku nakwambia nyota yako ni ya kunguni. Una nyota kabisa, sijui kama ilifukiwa kwa wapi sijui. Mara majambazi, mara mijitu haieleweki, mara waganga huko eh? Hivi uchukui mfano kwa BFF wako kweli? Basi chukua mfano kwa BFF wako eh? Ana mpenzi wake tajiri mwenye miela yake, mpenzi wangu Kai wa kudumu maisha yetu yote. Sio yule sukari robo wako kila muda sukari robo sukari robo, ni kama kitaila vile. Kila siku nyingine nakwambia ukome kunipeleka kwa wale mataila mataila wako, mbwa wewe.
Japo anapajua kwangu ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi.
Dadangu.
Yenyewe mguu nimekuja hapa na swali yenyewe moja nikuulize. Hivi mjukuu wetu mwenyewe Belinda yuko wapi? Maana hata kwenye harusi ya Su sikumwona.
Dada. Belina. Belina baada ya kufa mwanangu mimi, kabla ya hapo alikuwa anakuja, namsaidia misaada, anayotaka misaada babu, nampatia anachotaka, madaftari nini, kila kitu. Alivyofariki mwanangu Belina hapa kakata mguu, ukoo sasa kwa mama yake ndio bora. Mimi tena sifai, sura yangu mbaya, akiona anachefuka roho. Sasa nikakaa nikaangalia, nikaona hapana, haiwezekani, huyu mtoto dharau. Nikamtoa kwenye akili yangu, maana naona inaleta kero kwenye ubongo.
Hapo penyewe hapo umekosea. Yule ni mtoto, hata kama yenyewe amekwenda kwa mama yake, lakini wewe ulitakiwa wewe unamfuta, sio yenyewe yeye amekuacha na wewe unamwacha. Hapo ndo yenyewe umekosea. Sasa yenyewe makosa umefanya imekuja kuleta matatizo tena makubwa kwenye ukoo. Belinda Nasu wamechangia mwenyewe mwanamke.
Mambo vipi shem? Sema nini mamto? Nimekaa maskani niko na kinyonge sana, nikamwambia nikuchukulie mboga mboga majani, masalo masalo, nini mikaroti karoti. Usinaelewa ile mtoto abidi apate lishe kipindi upo tumboni. Sema nini mamto? Mimi najua mtoto umempa jina ya Krishi. Mimi mwenyewe sijalibelieve wala ni sijalipenda kusema kweli. Mimi nataka mtoto wangu akizaliwe muite jina Bob Marley. Ukijisikia uchungu tu, yaani wewe nipigie simu, mimi naenda kukuchukulia kitu cha SK. Yaani kila kitu kimoja, usikie uchungu, usikie kitu chochote yani. Yaani yule mtoto Bupa akizaliwa tu, cha kwanza mwanangu, sitaki mtoto anyolewe nywele. Nahitaji awe Bob Marley mwenyewe OG yani. Yaani akizaliwa Bupa tu anamzindua na kitu kwanza, kitu cha Arusha ile SK Bob Marley. Na mwanangu ambaye maji ambayo anaogea, maji ambaye ile amechanganya kila kitu, skanka SK nini bongo shit. Mwanangu anakuwa mtakatifu yani. Sitaki mwanangu awe kinyonge yani. Aye mdadi Bob Marley yani hapa.
Hivyo nikwambie mara ngapi habari ya kunifuatilia fuatilia kwamba mimi sikutaki wewe. Yaani naongeaga kila siku wewe unakuwa unielewi. Sasa basi ngoja leo.
Sikovu bonge jeraha, maumivu nakosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.